Na familia hii. Hebu tupigie makofi waziri.
Asante. Abana befwe, mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia. Kwanza ningependa kueleza niko na mzee wangu ambaye ni baba ya watoto ambaye amekuja pia kuombeleza na familia. Wacha asimame. Asante. Na kwa niaba yangu, ya familia yangu, na kwa niaba ya wizara tunasema pole. Pole kwa mzee Dominic, pole kwa familia ya Baba James, na pole kwa Speaker of National Assembly. Tunasema pole pia kwa nyinyi wote. Na tunajua kwamba katika Biblia tunaambiwa Mungu ni baba ya mayatima na mzee wa wajane. Na sasa tunasema tunawapa nyinyi nguvu tukisema mpate utulivu kwa Mungu wetu. Na pia nataka kumshukuru Speaker of the National Assembly. Hajasahau wajane, hajasahau mayatima, hajasahau ambao hawajiwezi. Tulikuwa huku na pia tukawa pande ya Trans Nzoia tukisaidia wajane. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya usaidizi wako, zaidi ya 3,000 ya wajane, mayatima na wale wasiojiweza watakuwa na Krismasi njema. Wale ambao waliathirika na mafuriko watapata kitu ya kukula wakati wa Krismasi. Hebu tumpe Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Ya pili ni level 6. Mheshimiwa Spika, nakumbuka tukisukuma maneno ya level 6 hapa Bungoma, na tunafurahia sana, hata groundbreaking itakuja wakati wote. Lakini mimi nasema Mheshimiwa ambaye ni National Assembly Speaker, ningependa hii hospitali iitwe Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. That is your legacy. You pushed for us and now we have a level 6, what we never thought we could have. Na sasa tunaomba pia, hata tukiongea na Mheshimiwa Rais, the hospital really should be named after you for the great work that you have done in this region. Pia maneno ya mazingira, endelea kupanda 15 billion trees. Tutakuwa na mega tree nurseries mbili, moja pande ya Bungoma, ingine pande ya Trans Nzoia, ambayo tutaweza kupata miti ya matunda ambayo tutaweza kupatia watu wa pande hii. Hiyo matunda muweze kuweka kwa mifuko na iweze kuwa exported kwa nchi nyingine na mpate pesa mfukoni. Na sasa tunaomba pia Mheshimiwa tusukume hiyo ambapo President akikuja kufanya groundbreaking tukue nayo hapa. So ya mwisho, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wewe ni kiongozi yetu. Wewe ni namba 3 katika nchi yetu ya Kenya. Kutoka namba 3 ni namba 2, namba 1, ama kutoka namba 3 hadi namba 1. So tuungane kama Western, tusaidie, tusupport waheshimiwa wetu waweze kuwa president, kwa sababu tunaweza. We have the numbers, we have the population, and we'll be able to achieve that and get a president from Western Province. Asanteni sana.
Asante sana waziri. Hebu tumpe waziri makofi, makofi, makofi. Asante.